Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Mheshimiwa, hapo hapo kwa kumuunga mkono naibu rais William Ruto, na naibu rais William Ruto amejitokeza wazi na tunajua kwamba mwaka 2022 atakuwa anawania kiti hiki cha urais liwe liwalo. Wewe katika kumuunga mkono, sijui umejiweka katika nafasi gani?
Sijui unamaanisha nafasi yangu nitakayopata, lakini mimi niseme hivi, viongozi wale wa kawaida ambao wamejitoa kutumikia taifa na nchi yao, ni kama vile mzee Jomo Kenyatta alifungwa bila kuweka saini kwamba atafungwa ndio akitoka kuwa rais. Ndivyo vile Ngei aliweka saini kufungwa, lakini hakuweka kusema kwamba mimi nikitoka kama Ngei nitakuja kuwa waziri katika serikali yetu. Walienda jela, wafe wasife, watoke wasitoke, lakini waone kwamba maisha yao labda wameweza kusaidia kuikomboa Kenya au wamekufa wakijaribu kuikomboa Kenya. Kwa hivyo nafasi yangu sasa, baada ya kusikiliza maoni ya wananchi, kwa sababu ukienda kama mkoa wa Kati, kwa mara ya kwanza ndugu zetu wa Central wameamua kwamba hawataweza kupelekwa kushikwa shingo na kuambiwa kura yenu wekeni hapa. Walisema watasimama imara kuwa ukabila na kuonyesha Wakenya kwamba kwa mara ya kwanza wamejitoa na kusema watakuwa Wakenya kama Wakenya wengine, kwa sababu hatua zitakazochukuliwa na watu wa Central wakiwa ni kama watoto wa kwanza. Leo kila jamii ina kabila ina mtoto wa kwanza msaliwa. Kwa hivyo katika Kenya jamii ya Central au Wakikuyu wanaonekana ndio watoto wanaweza kusimama na kusema mimi ndio mtoto wa kwanza, na vile mtoto wa kwanza anachukua hatua ndio wale wengine wanafuata. Kwa hivyo kwa sababu hiyo barabara, nikaona huo umaarufu wa kutoka Central, nikaona umaarufu wa kutoka nchi zingine. Hakuna mwingine yuko karibu kwa sasa kutoa kichwa cha ugombezi wa kiti cha rais anayemshinda Mheshimiwa naibu wa rais Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo mimi nasimama pale sio kwa sababu ya nafasi, sio kwa sababu ya kupewa kitu. Mimi siwezi kupewa kitu na Mheshimiwa Ruto, hawezi kunipa pesa, mimi sitaki pesa yake. Nina pesa yangu ambayo ninaweza kula na kustarehe vizuri. Sina utajiri mwingi anao ninaweza kusema mimi nimepindukia, nimekuwa tajiri kupindukia, lakini najimudu. Kwa hivyo msimamo wangu wa Mheshimiwa Ruto ni kufuatia maoni ya Wakenya walio wengi na kuona msimamo wao na kusema kwamba, niseme wazi, itakuwa ni vigumu kuweza kutoa kiti cha urais kwa watu kundi ambalo liko pale tunaiona na sura inayoonyesha kwamba wanataka kuungana pamoja kama jamii ya watoto wa wale waliokuwa na wale watoto waliokuwa, tuendelee kuwapatia nafasi ya kuongoza, huku Wakenya wengine wakiwa wanaangalia na kutahamaki na kusema kwamba hatuna nafasi. Hapana, ninataka kusimama pahali, nataka kusema ukabila utaisha, hakutakuwa na ngazi na daraja ya mtu yeyote kuongoza Kenya, bali ni tabia yake na uwezo wa kuongoza nchi.